Jana, haya ni sawa, ni sawa. Leo tuko hapa, leo tuko hapa. Hii kazi inafanyika usiku, si mchana. Kwa hivyo wakati ambapo tumepata hizi karatasi ambazo tuko nazo, tuliweza kwenda pia na ikaserviwa, na mwenzangu ataonyesha, walienda and they actually received. Kwa hivyo hakuna mtu atasema ya kwamba amekuja hapa na akabomoa bila kujua ya kwamba koti imepatiana amri. And whenever the rule of law is not respected in a country, you do not have a country. And today it is not just about this matter. Kama wanaweza bomolea gavana ambaye ako kiti sahi, je, wewe ukikuja hata kwetu tukue na orders hata 10, itakuwa ya kazi gani? Kwa nini basi tuwe na majaji ambapo leo tunafanya interviews za kuweka majaji kotini na tuwalipe mamilioni ya fedha kama kazi yao haiheshimiki? Kama ingekuwa kuheshimu katiba, hata rais mwenyewe hangekuwa kwa kiti, kwa sababu alishinda akiwa opposition na akakuja kwa sababu ya ile heshima ya sheria na katiba yetu. Kwa hivyo wakati katiba inakiukwa ni jambo mbaya sana. Kwa hivyo wakati huu sisi tutafanya ile ambayo tunafaa kufanya, tutaenda kotini, tutapeleka malalamiko, koti itatoa oda yake, tutangoja pia tuone kama watatoa, wataheshimu ama wataheshimu. Lakini kuteseka ni kwa
Sijui hasara ambayo imekadiriwa hapa, hasara ambayo imekadiriwa hapa.
Wacha Ligunya aseme moja tu kwa Kizungu. Just one, give him one opportunity. He's yeah.
Anza kutambulisha, enda enda.
Kabisa.
I think ile kitu ambayo tungetaka kuweka wazi na dhahiri ni ya kwamba jana asubuhi Railways walikuwa na sisi kotini na magistrate akapatiana order ya kusema wasiingie hapa na wasibomoe chochote. Saa 9 jana wote walikuwa wameserviwa hadi OCPD wa Railways, wote walikuwa served. Kwa hivyo kuja kwao jana usiku was an act of impunity completely. Wanasema koti haijali na hata yale ambayo inasemwa haijalishi chochote. So what was done was illegal and we shall be moving. We equally serve the Attorney General and will be citing every one of them ili wakuje na waseme ni kwa nini walifanya ambayo koti ilikuwa imesema isifanyike. Asante.
Tuambie majina yako tafadhali.
Ligunya Stephen.
Asante.
Asante. Maybe wacha niseme moja ya mwisho tu
Hasara ambayo umekadiria gavana.
kwa vile ni muhimu watu waelewe ile safari ambaye na nasikia vijana wengine hapa wenye tumesaidia hapa kupata kazi. Hapa kuna kujanga vijana zaidi ya 40 kila siku wakikaa hapa kutafuta kazi na wanapata kazi. Kuna kuanga wasichana wengine hapa wanafanya kazi huko kwa hizo tu salon, wengine ni waiters, wengine wote hawana kazi. Hii safari itakwisha vile nimesema, kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu, na itaisha vizuri kwa vile Mungu ako upande. Ile mbio mimi nimepelekwa, na nimesema niseme hivyo kwa vile mtu asione kama hii masaibu imeanzisha hapa. Mimi nimekuwa kwa koti, nimekuwa kotini kila saa. Account za watu relatives wangu zote zilikuwa frozen. Zilienda huko zikazimwa, ndio hata nikishikwa ama nifanye nini, hakuna mtu anaweza kunitolea bond. Tumeteseka na hao watu. Sasa baada ya hiyo mnaona tena walikuja huko kila siku, nimekuwa na wageni huko, watu wa EACC, watu wa nani, kila saa kwa nyumba yangu, kwa ofisi, ndio kazi isifanyike. Baada ya hiyo tena mambo ya mateso ya siasa, mtu ambaye anafuata, na siku hizi kila mtu anaona, nikienda hata kwa mikutano watu wanaletwa wa kunipigia kelele, na ndio ikae kama mimi sina namna kwenye ground. Lakini sasa baada hiyo yote na mpaka hata kuchukua risasi kwa nyumba, sasa imekuja mpaka Nairobi kutoka Kiambu, ndio sasa hapa nimalizwe kibiashara. Nasema haitawezekana kwa vile Mungu ako juu, na Mungu tutafaulu kwa vile Mungu ako na sisi. Nataka niwashukuru nyinyi wote, watu wa Nairobi, watu wa Kiambu, watu wa Kenya wote ambao wametembea hapa. Nishukuru wachungaji wetu. Wachungaji wetu hapa ni wengi ambao wamekuja kuomba na sisi. Niseme asante kwa mawakili wetu, kwa waheshimiwa ambayo wanajua tunafanya kazi kwa bidii kule kaunti ya Kiambu ambayo tuko nao hapa. Niseme pia na hata nyinyi asanteni, na tutafaulu.
Mungu wako na sisi na msiwe na wasiwasi. Nasema asanteni jamani.
Hasara ambayo umekadiria, the value of this property.
Na hapa kuna pesa nyingi ambazo kwa hizo kama ni wewe ungekuwa unafanya kazi hapa miaka 40, 40 years, na hawa watu wengi wote, hiyo total 40 years ungekuwa umeweka pesa ngapi? Hapo ukiangalia magari imebomolewa, ingine ilikuwa inapigwa ni kama magari imekosea mtu usiku, mkiangalia ilikuwa inainuliwa juu na kutupwa kando. Ile hasara iko hapa ni ya mamilioni na mamilioni ya pesa. Lakini ile kitu mimi nimesema na vile wakili amesema, nataka nijibu ya kwamba kama hatutapata haki, ya kwamba sisi tulikuwa na court order, mimi nitakuja hapa, hawa wachungaji wakinilete. Nimefanya kazi miaka 40. Kwa siku 40 nitakaa hapa kwa hii mabati yenye wamenibomolea kazi yangu 40 days, na nitafast bila hata kukunywa maji. Nikikaa hapo mchana na usiku mpaka jawabu na jibu itoke ya kwa nini mimi ninakuja kuteswa, ni makosa gani nimefanya. Kama sitambua ni makosa gani, basi nyinyi mtakuja kunitoa hapo. Kama jibu haitakuja, nitapanda hapo juu, nitakaa hapo mchana na usiku for 40 days fasting until the truth and until justice is done to me. I want to know what is this that I have done. What is it? Ni kitu gani nimefanya ya kwamba hata kwa nyumba yangu siwezi kukaa na amani, kazini siwezi kwenda na amani. Sasa mpaka hata hapa kazi Nairobi siwezi kukuja na amani, siwezi hata kwenda kwa mikutano zangu, kazi siwezi fanya. Ni makosa gani jameni nimefanya ambaye kila saa lazima niandamiwe? What is it? Yeah.
Asante.
Check one, two.
Basi naomba tuweze kujiandaa kuomba, lakini kabla niombe, okay, wacheni tuombe basi.
Tuombe. Na wakati unaomba mchungaji, ni vizuri hata nyinyi watu wa habari mtupe macho huko, mtaona kule ng'ambo kuna mijengo ingine iko kwa reli huko.
Mtakatifu,
Mkiangalia hapa kuna mijengo ingine iko kwa reli. Mkiangalia hata huko nyuma kuna mijengo ingine iko kwa reli, haijaguswa. Ile imeguswa ni ya Kimani Wamatangi. Hiyo ndio iko na makosa peke yake kwa zote.
kama muungano wa wachungaji, na ningependa niongee hii kitu moja juu tulikuwa na speech ya pamoja kwa niaba ya wachungaji wote wa Kiambu. Mimi naongoza mlengo wa makanisa mbalimbali, tumekuja pamoja kama wachungaji pale Kiambu, na sisi tumesimama kwa haki na kiongozi wetu gavana. Ni kinyume na katiba yetu na sheria mtu kuingilia mali ya kiongozi yoyote ama mwananchi yoyote bila kufuata sheria. Na tunataka kutangaza hapa kama wahubiri, sisi tumepewa nguvu na Mwenyezi Mungu na tuna mamlaka, tunafanyanga kazi nayo kutoka juu. Waliofanya uhaini huu, hata kama uliundwa usiku, Mungu huyu aliye juu anaitwa mwenye haki, na haki hiyo ataipigania from here. Hatuwezi tukaruhusu kuona ya kwamba sio Kiambu peke yake, taifa la Kenya popote, mali ya kiongozi yoyote ambaye alichaguliwa kama yule mwingine ikidhulumiwa, hata ya mwananchi. Hii mali imedhulumiwa hapa, ni wananchi walikuwa wanafanya kazi nayo. Kwa hivyo kuanzia sasa, kando na kuwa justice itatafutwa kotini, wahubiri pia tumekubaliana, tunaingia kwa magoti na tunaita Mungu mwenye haki, mwenye mali ya mwenye haki ambayo imeumia, na Mungu hujibu na moto. Tunaamini Mungu wetu anaenda kupigana vita yake mwenyewe. Naomba zote tuinue mikono tuombe. Baba Mwenyezi, kama vile uishivyo milele, tunakushukuru Bwana ni kwa sababu tumekuja hapa kama watumishi wako. Tumekuja hapa kama wananchi na viongozi mbalimbali kuungana pamoja na kiongozi wetu His Excellency Governor Daktari Paul Kimani Wamatangi. Mali hii ambayo Bwana ulimpa Baba Mungu, wewe ndiye mwenye mali, wewe ndiye hupeana hata dhahabu. Baba Mungu, tunatangaza mahali hapa haki yako ikatendeke. Tuwatangaza vita hii Bwana sio ya gavana wetu. Hii gavana tunatangaza ni vita yake Bwana. Na tunatangaza ya kwamba Bwana, kama vile uishivyo milele, ya kwamba hii vita Bwana wa majeshi inaenda kuleta anga ya uwiano na ushindi katika anga ya kiongozi wetu gavana, katika jina la Yesu Kristo. Baba Mungu, kama vile uishivyo milele, twaombea mawakili ambao wataelekea kotini kuongoza hali hii ya kutafuta haki. Ninaomba Bwana neema yako iwe juu yao. Na mahali hapa sasa tunatangaza ya kwamba Bwana haki yako itafuatiliwa, mbingu itafuata haki hii, mbingu itapigania haki hii. Na tunatangaza ya kwamba kitendo hiki kilichotendeka, kama watiwa mafuta, tunalaani na tunakashifu katika jina la Yesu. Na tuwatangaza neema yako Bwana juu ya gavana, tuwatangaza baraka, mbingu ikafunguke na kumwaga baraka nyingi kuliko hizi ulikuwa umepatia kiongozi wetu katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru na tunakuinua kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini. Amen. Amen.
Thank you very much. Thank you. Thank you. Tom, toa. Tom.
Wanaona gavana Wamatangi, mimi nilisema ile kitu nataka kufanya ni kazi, mambo ya.